J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Bwana, hii ni dabi ya Mzizima kama unavyoona hapo. Tuko na bosi, huyo ni bosi mchezaji, lakini pia hapa tunamuona mzee wa kigelegele, mtanange ni mkali kweli kweli, na hii tunaona ni kuelekea dabi ya leo, dabi ya Mzizima. E bwana, vipi tena hapa? Mbona kama Dar es Salaam Young Africans anashindwa hivi?
Ngoja. Amna hili leo tatizo limekoma. Wewe unafanya kweli?
Ushindi uliopata ni kwamba Azam FC inaenda kushinda.
Ushindi gani bwana? Mimi unasemaje?
Hii iko wazi. Azam FC leo hii inaondoka na pointi 3, na mechi ya leo ya Azam FC dhidi ya Utopolo Young Africans ni mechi ya kisasi, kwa maana Azam FC tunaenda kulipa kisasi. Tunalipa kisasi kwanza, tunajilipia kisasi sisi baada ya kupoteza kwenye mechi ya mzunguko wa kwanza kwa 3-2. Kisasi cha kwanza. Kisasi cha pili tunalipia vilabu vyote vilivyopigwa goli 5-5. Azam FC tunaenda kuwalipia kisasi leo hapa kwa Benjamin Mkapa Stadium.
Unamaanisha vilabu vyote vilivyopigwa goli 5-5, unamfunga Yanga goli 5, unalipa kisasi au vipi?
Young Africans simfungi goli 5, namfunga goli 6. Kwa maana nalipiza kisasi, na walipia kisasi Simba, na walipia kisasi timu zote zilizofungwa goli 5-5.
Yanga hii ya kuifunga goli 6.
Kwa nini nasema najiamini? Kwanza kukosekana kwa mchezaji wao muhimu ambaye ni mchezaji huwa anaituliza Young Africans once anavyocheza mechi kubwa. Anaitwa Khalid Aucho. Kukosekana kwa Khalid Aucho, Young Africans wote hawana furaha. Huyu atabwaja, ataongea, atataja sijui kikosi, anajitafuta, anapambana, lakini haoni wa kumziba pengo la Aucho kwenye mechi kubwa kama hii hapa ya wanavyokutana na Azam FC, I mean Dar es Salaam Derby. Kwa hiyo mimi Azam FC nina uhakika na nimejizatiti kuhakikisha anachukua pointi 3.
Wewe una dabi na nani?
Ndio.
Unaulizwa na dabi na nani wewe?
Wewe una dabi na nani? Unajua hawa watu hawa kwanza.
Kwani
Sisi hatuna dabi na Azam. Ni shobo tu wao tu wanajibebisha bebisha waonekane na wao wamo. Ila sisi tuwaambie sisi hatuna dabi na wao. Acheni kujiweka weka, hizi level bado hamjafika. Huu sisi Young Africans tuna mambo mengi ya kufikiria, tuna mambo mengi ya kuwaza. Hatuwazi tu hapa ndani hapa. Sisi tuna mechi kubwa kabisa duniani. Tuna mechi kubwa.
muda umeisha. Timekeeper amesema muda umeisha. Nisikilize.
Tuna mechi kubwa za sasa ugomvi wa nini?
Timekeeper akasema muda umeisha.
Tulia, mimi nitakuachia.
Timekeeper akasema muda umeisha. Naomba mimi niongee. Wewe unaongea muda wote wewe vipi?
Oya, wewe. Sasa
Timekeeper akasema muda umeisha. Muda wangu sasa ni zamu yangu mimi.
nina mechi ya klabu bingwa.
Tulia kwanza, ni zamu yangu mimi kuongea.
Nini yake? Hii yake.
Ni zamu yangu. Timekeeper akasema ni zamu yangu.
Sasa nitaongea na mtu hivi analeta fujo.
Timekeeper akasema ni zamu yangu mimi.
Acha fujo, utaachiwa muda utaongea.
Timekeeper sasa unajua timekeeper najua hujasoma.
Alafu muda unazidi kuondoka.
Mlinda muda timekeeper akasema ni zamu yangu.
Tutazungumza hapa, itakuwa tuzungumze vitu vya maana.
Unaongea na baba.
Kwa hiyo mimi nimwambie aache ngoja kwanza nimalize.
Leo hii Faisali.
Mbona nikabia kwa juu? Kwani inauma?
Timekeeper muda umeisha.
Wewe vumilia, sindano itakatikia. Kwa hiyo mimi nimwambie Young Africans tunawaza vitu vikubwa sana. Sio kwenye mechi hii. Hii ni mechi kama mechi zingine, isipokuwa ni kwamba yeye anachopigia kelele leo tusijue Khalid Aucho. Kuna mechi ngapi sisi tumeshinda bila Khalid Aucho? Yanga haimtegemei mchezaji mmoja. Yanga inacheza kitimu. Yanga inacheza kitimu. Yanga ile yani ile chemistry ya timu nzima imesha kaa sawa. Kwa hiyo hata mchezaji anapokuwa hayupo, anayeanza ni mchezaji, asiyeanza pia ni mchezaji. Sisi tunasemaje? Wachezaji wetu wote ni wazuri, isipokuwa katika mpira lazima waanze wachezaji 11. First 11 ya Young Africans haimaanishi ambao wale second ni kwamba sio wazuri. Kwa hiyo mimi nimwambie ndugu yangu akae kwa kutulia. Namba 1 mimi namwekea kabisa Djigui Diarra, namba 2 ya Okwasi, namba 3 namwekea Kibabage, namba 4 namwekea Ibra Baka hapa. Baka, namba 5 Dickson Job, mtoto mdogo mwenye akili nyingi kuliko hata Magao wa Manchester United. Namletea namba 6 hapa namweka Mudathir Yahya Abbas. Naona namba 7 namweka Maxi, namba 8 namweka Aziz Ki, namba 9 namweka Kennedy Musonda, 10 namweka Pacome Zouzoua, 11 Okrah. Mechi imeisha hiyo. Dakika 90 zinaisha. Young Africans goli 5. Amejipapatua sana goli 4 huyu. Ametaka atapigwa, hajataka atapigwa, na hana sababu ya kukataa kichapo, kwa sababu mechi ya leo mimi naendelea kupelelea na inaenda kunipalilizia nafasi yangu ya kutetea ubingwa wangu ambao kombe mimi ndo mmiliki wa hili kombe. Siwezi kuliacha lipite kizembezembe, na nataka mtaani wakae wazungumze vizuri, mtaani wakikaa wazungumze lugha moja, mtaani wakikaa Wanapozungumza wazungumze lugha hii kwamba wewe ulipigwa 5 na yeye naye anaitikia na mimi na yeye na mimi.
Mbona anaongea sana?
Kwa hiyo mimi nimuombe tu ndugu yangu hapa awe mpole, asubiri matokeo uwanjani kupokea kichapo, na naomba hili pozi unalojifanya tumechangamka, naomba uweke sura ya huzuni ili pale matokeo unapopata ya kupigwa ukute sura yako imeshazoea hiyo hali ya kichapo. Hakuna masuala ya kupanika, hakuna kunyoshana vidole.
Oya, oya.
Ulikuwa unazungumzia swala la Faisal.
Vidole vya nini? Zungumzia Faisal.
Nilikuwa nazungumzia Faisal. Ubora wa Faisal ni uko juu sana. Tunamaanisha Tanzania finest and Zanzibar finest na Faisal Feitoto amekuwa na good performance sana.
Yupo klabu bingwa.
Alipokuwa ni halali kweli, yale maneno aliyosema kuhusu yeye kula ugali na sukari ni yamedhihirika, kwa sababu alifubaa, alidrop, lakini unaona baada ya kuja Azam FC amekuwa na good performance.
Haya sasa.
Hakuna msimu Faisal amefunga magoli 12.
Yupo klabu bingwa.
Leo hii ana magoli 12 na ligi ndo kwanza bado ana almost game 10 fa. Ukiangalia kwenye mechi ya leo ana score 3 goals, kwa maana anaondoka na mpira, anafunga hat-trick. Kwa hiyo Faisal Feitoto tuna uhakika anaenda kuiamua mechi, na leo ndo mechi ya kisasi. Kwa hiyo lazima aumie. Kwanza Faisal anafanya kisasi kwa sababu yuko katika wakati mzuri, yuko katika wakati mzuri wa yeye kufunga, na yeye ndo anasimama kama striker.
Bosi mchezaji, unadhani hali iko vipi ya Faisal kuelekea kwenye mchezo wa leo akiwa anaenda kuchuana na sio Yanga tu, kuna Stephane Aziz Ki ambaye amemzidi goli moja mpaka sasa hivi. Mechi ya ushindani leo.
Mashabiki hatupo jukwaani.
Hali ya Faisal iko juu sana, ana morali, wachezaji wana morali. Kwa hiyo Faisal muda wowote ndani ya uwanja utategemea kuona akiscore magoli, kwa sababu Faisal Feitoto sasa hivi yuko katika kiwango kilichokuwa bora sana, na Azam FC kama Azam FC wachezaji wote tuna morali, mashabiki wana morali, wachezaji wana morali, na tunaitaka mechi kwa sababu ni mechi ya kisasi. Tunaenda kujilipia kisasi wenyewe na pia tunaenda kuwalipia kisasi karibu timu 8 waliopigwa goli 5-5. Kwa hiyo leo ni big match. Shabiki popote ulipo, njoo uwanjani kwa Mkapa, njoo ushuhudie burudani.
Leo mnamkosa Prince Dube.
Huyu anaongea atalia. Kumkosa Prince Dube, kwanza kuondoka kwa Prince Mpumelelo Dube ni furaha kwetu mashabiki wa Azam FC, kwa sababu yule alikuwa ni kama mchezaji hewa, yani mfanyakazi hewa. Alikuwa anayehujumu timu. Alikuwa anayehujumu timu kivipi? Prince Mpumelelo Dube majeraha yake yalikuwa anafanya Azam FC tunakosa tunachostahili kutoka kwa Dube, kwa sababu Dube alikuwa anasumbuliwa na majeraha mara kwa mara, jambo lililopelekea Dube tukawa yani majeraha yakawa yanamfaidi Dube kuliko Azam FC na upasa kumfaidi. Kuna msimu ukitizama Prince Mpumelelo Dube msimu mzima alifunga goli moja. Alikuwa anaugulia majeraha, majeraha, majeraha. Kwa hiyo kuondoka kwake kunatupa nafasi ya sisi kuchagua na kutafuta mastrika wengine mbadala wake. Na Azam FC msimu huu performance yake na upataji wa point 3 haujasababishwa na haujachagizwa na mastrika. Tuna viungo, tuna mawinga wanafunga kwa wingi. Unaangalia Kipre ana magoli mengi sana na assist za kutosha, Nado ukiangalia hapa kati Sopu, performance yetu imekuwa bora sana. Kwa hiyo ukiangalia mchango wa striker ulikuwa mdogo, kwa hiyo tunajipanga kwa next season kuwa na striker wengine zaidi kwa ajili ya kuboresha kikosi chetu.
Mzee wa Kigelegele unamsikia mchango wake, anasema Dube alikuwa mdogo sana.
Mimi naona nabwabwaja tu. Ukimwambia, mimi nimemwambia nipangie kikosi kinachoenda kupambana na Yanga. Hajui hata
Kupangie. Hebu mpangie kikosi mzee wa Kigelegele asikia.
kama ataweza.
Mzee wa kigelegele anachotaka, anataka nimvujishie siri.
Haya, basi achana nayo.
Jambo ambalo nisikilize, jambo ambalo siwezi, kwa sababu Azam FC tuna wachezaji waliokuwa bora sana.
Safari ngumu sana kwako, hawezi. We kubali tu. Tutakutunzia siri, tutakutunzia siri.
Ukiangalia kuanzia mabeki, kuanzia washambuliaji, kuanzia magolikipa, tuna mara mwisho Young Africans, mara mwisho Young Africans Mohamed Mustafa.
Nani? Hebu namba 1 anakaa nani? Kipa wako namba 1 anakaa nani? Namba 2.
Tulia, tulia, tulia. Mohamed Mustafa ni mchezaji ambaye yani ni goalkeeper, one of the best goalkeeper in Africa.
Mimi bana, mimi naondoka bana. Mimi naondoka.
Mohamed Mustafa ni goalkeeper ambaye amewahi kudaka mipira 10 at the same time.
Sasa mbona mkamba mtangazaji?
At the same time kapigiwa mipira 10 na kadaka kwa wakati huu, kwa wakati mmoja.
Wewe hebu nipangie kikosi, acha maneno mengi.
Mohamed Mustafa unamjua? Yule sio Al Ahmada ambaye Aziz Ki alipiga mipira patu papatu ikaingia.
Panga kikosi. Kaka, panga kikosi tuondoke, panga kikosi.
Yule sio Al Ahmada. Ndio nakwambia yule sio Al Ahmada.
Erimari Karangwe, panga kikosi.
Unataka kikosi cha nini? Uende
Panga kikosi.
Yanga naacha nisikilize, sipangi kwa sababu Young Africans wanaamini katika ushirikina.
Panga kikosi. Panga kikosi.
Wameamini Mzize sio mara moja kamera zinamnasa kutoa.
Huyu muulize kwanza Azam toleo la ngapi huyo?
Nisikize, Mzize sio mara moja amenaswa na akitoa taulo, kwa maana wanaamini katika ushirikina.
Wewe Azam Mimi naondoka bana.
Kwa hiyo sasa hao ukiwatajia kikosi,
Kaka mimi naondoka. Kaka mimi naondoka bwana. Mimi naondoka.
yani kutajia kikosi
Panga kikosi. Mbona mimi nimekupangia?
mkafanyaje?
Mbona mimi nimekupangia?
Unataka wachezaji wetu wafanye nini?
Mbona nimekupangia?
Unataka wachezaji wetu wafanye nini?
Oya huyu Azam, huyu Azam.
Huyu jamaa oya. Unataka kikosi chetu kafanye nini?
Huyu jamaa anataka kikosi, nisikize. Young Africans ukiangalia matukio sio mara moja mara mbili, wachezaji wake wamekuwa wakifanya matendo ambayo yanaashiria ushirikina. Sio mara moja mara mbili, na faini zipo. Ukiingia kwenye peji ya TFF sio mara moja Mzize amepigwa faini kwa makosa ya kutoa mataulo. Wao wanaamini katika utoaji wa mataulo. Na naomba nizungumzie hii kwa usalama na mwendelezo na ukuaji wa ligi yetu. Haya matendo yanayofanywa ambayo yanadhaniwa kuwa na mambo ya kishirikina yanaishusha thamani ligi yetu.
Sasa tubaki hapo hapo.
Ndio.
Dube tulimsikia kwenye clip yake akilalamika pia kuhusu majeraha yake, akidhania kwamba ni imani za kishirikina, kwamba watu wanampiga pancha, hachezi msimu mzima, akawa na consistent. Vipi sasa kwa upande huo? Wewe unaongelea masuala ya kishirikina, inashusha klabu tena, umezungumzia vizuri sana.
Yes. Dube ameboja vitu vingi sana, alizungumza vitu vingi sana. Sasa mwisho wa siku ni sizitaki mbichi hizi. Once jambo linakuja kwamba sizitaki mbichi hizi, ni swala la kwenda kupondea. Unabaki unazibadilisha zile important unaziweka zinakuwa nini? Disadvantage. Yaani zile advantage unazibadilisha tu, unafanya vice versa kuzibadilisha kuzileta kwa disadvantage. Dube aliongelea kuhusu mambo ya ushabiki, aliongelea vitu vingi ambavyo vilikuwa havimhusu, na nimemdharau sana kwa sababu amefanya vitu vya unprofessional, kwa sababu havilikuwa havimsaidii chochote. Yeye alikuwa kashatuma barua kwamba anaomba kuondoka, alikuwa aondoke, lakini anavyoanza kuzungumzia majeraha hakuna. Ukiangalia yeye ndo alikuwa striker tegemezi, so hakuwa na striker yote ambaye alama atamfanyia nini, atamfanyia figisu au nini, ni yeye mwenyewe.
Wapi sasa unaona Dube pazuri kwake kuelekea? Vilabu viwili, Al Hilal, kuna Simba Sports Club, lakini pia tetesi zinawahusu Dar es Salaam Young Africans. Tunaona wao hawakutajwa katika ile taarifa, lakini mtaani huko tunasikia tu maneno Dar es Salaam Young Africans. Wapi ambapo pona kwake ni sahihi kucheza, ikiwa anataka pia changamoto mpya, ikiwa anataka vikombe?
Kwangu mimi siwezi kulizungumzia kwa maana sehemu sahihi ipi ya yeye kucheza, yeye achague sehemu anakoenda. Sisi tunachotaka ni kwamba sheria na taratibu za mkataba wetu baina yake ufuatwe. Baada ya hapo atachagua klabu anayotaka yeye kwenda, lakini sisi taratibu na sheria za mkataba zifuatwe, kwa maana alete dola 3,000 ambao sawa sawa na shilingi ngapi? Sawa sawa na shilingi milioni 800, alete pale Azam FC, tumalizane, aondoke anakotaka yeye.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana at Sullivan Provost Schools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.